Habari za mchana ndugu Pioneers, mimi ni Mr. Warith Imani Mohamed, Head of GCV Ambassador Tanzania. Niko hapa na mnatufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel ya Official Fudhei, channel mahsus kwa ajili ya kupata taarifa na updates mbalimbali zinazohusiana na project ya Pi Network na kuhakikisha tunapata mafunzo na elimu kubwa ili kuweza kuwafanya pioneers wote wawe na uelewa wa hii fursa na waweze kunufaika kwa hali ya kuwa wanajua nini ambacho wanakifanya. Ningependa kuwasihi muweze kusubscribe katika hii channel ili muweze kupata mafunzo na manufaa mengi yanayohusiana na hii project ya Pi Network. Kwa kweli tulikuwa tunapokea simu nyingi sana kutoka katika mikoa mbalimbali na comments pamoja na message nyingi sana, message ambazo watu wengi walitaka wapate uelewa na wapate kuelimishwa kuhusu lile ambalo limetokezea. Kwa kweli, cha kwanza ningependa kuwatoa hofu ndugu Pioneers, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika ndio kitu ambacho kinaenda kupiga hatua kufikia yale malengo yetu ambayo tumeyategemea. Ndugu Pioneers, tukirudi katika historia project ilikotoka, tunajua kwamba project tukisoma ile roadmap ya Pi Network tunaona kwamba project ilianza katika beta, ilikuja katika beta, tukaingia katika mfumo wa testnet. Baada ya hapo tukaingia katika mfumo wa mainnet, lakini mainnet hii ilikuwa ipo katika enclosed mainnet ambayo ilimalizika hivi punde tu kipindi cha nyuma kwenye enclosed mainnet, ndio maana ikaja ikawekewa ile network launching. Sasa network launching hii ikaruhusu zile external connectivities kwa ajili ya wafanyabiashara na exchange mbalimbali kuweza kujisajili katika huu mfumo. Kwanza tungependa kutambua na tuweze kujifunza sote utofauti uliopo kati ya network launching pamoja na open mainnet. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kitu ambacho kilichopo kwenye network launching ni kwa ajili ya kuitangaza ile project ya Pi na kuruhusu external connectivities na kutengeneza fursa kwa makampuni na taasisi za nje ziweze kuitambua Pi na waweze kujiunga ili kutengeneza mifumo yao katika udhabiti ambao uko sahihi kabisa. Hiyo ndio maana ya network launching. Kama tulivyoona, Pi Core Team wameruhusu kuweka mfumo wa KYB wa Know Your Business. Mfumo huu ni mfumo ambao ulikuwa sambamba na sawa sawa na mfumo ambao ulikuwa kwa customers. Tofauti yao ni kwamba huku wanadili na mashirika na makampuni na biashara, lakini kule ilikuwa wanadili na wateja ambao walikuwa tunaletewa sisi wachimbaji wa kawaida tunaotambulikana kwa jina la KYC, Know Your Customer. Lakini kwa wale mashirika na wafanyabiashara wakubwa ambao wanataka kuintegrate mifumo yao pamoja na mfumo ya Pi, wao wamewekewa Know Your Biz, KYB ambao ni Know Your Business. Hao wanafanya zile activities sambamba ambazo tulikuwa tunazifanya sisi kwa ajili ya kurasimisha na kusajili biashara zao ambazo zitakuja kuwatumikia pioneers wote ulimwenguni. Hiyo ndio maana ya network launching ambao ilikuwa ni kuruhusu zile external connectivities za baadhi ya makampuni zikiwemo exchanges kwa ajili ya kuweza kukamilisha ule mfumo ambao Pi Core Team wenyewe walisema, kwa sababu tujue kama lengo la hii project ni kwa ajili ya kuja kuwanufaisha pioneers katika mifumo ya kuexchange goods pamoja na services. Ili sisi tuweze kupata huduma, tunahitaji tupate watu ambao wanatoa huduma na tufanye malipo kwa Pi. Kwa hiyo lazima walitakiwa waweze kusajili biashara zao ili tuwe na uhakika sehemu ambayo tunaenda kupata huduma hiyo ni sehemu ambayo ina umakini na uhakika na usalama kwa Pi zetu kwa ujumla. Muda wote kuanzia sasa, core team watatangaza tarehe rasmi ya network ambayo ni open mainnet. Ile ilikuwa ni enclosed mainnet, lakini muda mfupi unaokuja itatangazwa open mainnet. Open mainnet hii sasa itafanya mjumuisho wa kuruhusu na kuweka wazi, kuweza kudisclose na zikaonekana hata zile dApps ambazo tunazijua kwamba hizi zitaenda kutoa services kwa ajili ya pioneers wote ulimwenguni. Kwa hiyo inapotangazwa tarehe hiyo ya open mainnet, basi tutajua kwamba sasa tayari safari yetu ambayo tulikuwa tunaiandaa kwa muda mrefu tunaenda kufika, na hapo tutaenda kuanza kutumia na kunufaika na matunda ya Pi Network kwa ujumla. Baada ya kutoka tangazo la network launching na kufika siku ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, watu wengi sana walipokea hii network launching kwa mitazamo tofauti tofauti. Sasa leo tutaenda kuwagusia aina kuu nne za watu ambao wametuzunguka katika community yetu, Na jinsi gani wameipokea Pi. Tumeweza kuwa categorize watu katika aina kuu nne kutokana na uelewa wao na mwitikio wao kwa hii project, hususan katika swala la Open Network Launching. Swala la kwanza au aina ya kwanza ni aina ya watu ambao wao sio pioneers, yani hawachimbi Pi na pia hawaisomi ile Pi. Aina hili ni aina mbaya sana ya watu, kwa sababu ni aina ambayo inakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuwakatisha tamaa watu. Wao walichokuwa wanakiangalia, wanasubiri, sisi tunataka tu tuwe mashuhuda ni nini kimetokea, ili tupate kwenda kuambia hawa ambao walikuwa wanatushawishi, wanatupoteza muda wao, wanatufuata sisi, ili mradi tujiunge na hii project. Kwa aina hii walipata na kitu ambacho cha kusema ambacho walihisi wao kilikuwa ni sahihi kwao, lakini la hasha, ni kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, hawakuchimba hii Pi na wala hawakusoma chochote. Wao walichokuwa wanadili nacho, walichoangalia ni kwenye exchange, ndio ilikuwa reference yao kubwa, lakini hawakuwa na elimu ya kitu chochote ambacho kimetokana na hii project wala tangazo gani ambalo limetoka. Aina ya pili ya watu ni aina ya watu ambao walikuwa wanachimba Pi, lakini akili zao walikuwa wanaitranslate Pi na wanaichukulia Pi kama ni crypto nyingine, kitu ambacho kilikuwa ni cha utofauti kabisa. Tukumbuke kwamba Pi ina utofauti na crypto za jadi ambazo tumezizoea. Tunajua kwamba cryptos ni nyingi sana, lakini Pi ilikuwa na utofauti mkubwa kwa sababu Pi imekuja kama ni utility token kwa ajili ya kununua goods pamoja na services, na ndio maana tukasema kwamba Pi itakuwa na utofauti mkubwa sana kulinganisha na crypto nyingine. Sasa aina hii ya pili pia watu hawa hawataki wao kusoma kiundani, ila wanaijua crypto na wametranslate crypto ya Pi, wametranslate Pi kama ni crypto hizo nyingine ambazo wamezizoea. Na aina hii ya watu ni wale ambao mara nyingi sana ndo walizichukua hizi Pi ambazo walikuwa nazo wakaenda kuzihujumu katika zile exchange ambazo zimelistiwa. Kwa nini wamezihujumu kule? Kwa sababu hawakutaka kusoma. Wao walichokiamini kwamba bei ile pale ambayo imeingia ni sawa sawa na tulipomaini sisi kwenye Hamster, ni sawa sawa na tulipomaini tuseme Reni. Hizo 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 ambazo walizipata ndo moja kwa moja wakazipeleka kwenye exchange na kuziuza. Kwa walizichukua Pi zao wakazihujumu, wakazipeleka kwenye exchange ikiwemo Bybit, ikiwemo OKX na exchange nyingine ambazo zimekuwa verified na Open na Pi Core Team, wakazipeleka kule kwa ajili ya kuziuza zile Pi zao, huku wakiwa hawana imani na bei ambayo tulikuwa tunaipigania kwa muda mrefu. Na hii aina ya pili ya hili kundi ambalo nimelizungumza, basi hili ndio kundi ambalo kwa asilimia kubwa hao ndio ambao walikuwa wanaohujumu mradi hata kipindi cha enclosed mining, kwa sababu wao walikuwa wanakushanya Pi za watu, wanazinunua katika price ambayo ilikuwa ni ndogo kabisa ya 0 point something. Mtu anakushanya Pi hadi 100,000 au Pi 50,000. Kwa baada ya kuwa Pi tu kuwa listed katika exchange kwa thamani ya $2, yeye akapiga hesabu Pi zake ambazo ako nazo akijumlisha na ile bei ambayo iko pale. Kwa kama mtu alikuwa ana Pi 50,000, anajua mimi hapa kwa $2 naenda kutengeneza $100 million, naenda kutengeneza dola 100,000, is a huge amount of money. Hii naona ni hela kubwa ambayo itaenda kuninufaisha mimi. Wakati ule hajui kwamba ile ambayo anaipeleka pale basi ingelikuwa ni sababu ya pioneers wengine wengi ambao amehujumu Pi zao kuweza kunufaika na kuinuka kiuchumi. Na ningependa kusema kitu kimoja, huu mradi huu ambao tuko nao na hii aina hii ya watu ndo ni moja miongoni mwa watu hatari sana, kwa sababu wao ndo ambao wameenda kuzipa zile nguvu exchanger. Exchanger zilikuwa hazina Pi, lakini exchanger Pi zimepata wapi? Trading volume sasa hivi unaambiwa iko zaidi ya 1.9 million Pi ziko kule, $1.9 million zipo kule sasa hivi. Wao wanazipata wapi hawa exchanger? Wanazipata kwa hao watu ambao ni aina ya pili ambao wameenda kuhujumu. Mtu mmoja anafanya transaction ya Pi 50,000, Pi 100,000 anapeleka kwenye exchanger kwa ajili tu ya kuwa na haraka na kukimbilia mafanikio. Aina ya tatu ya watu ambao tuko nao katika community ni watu ambao walipewa fursa na ndugu zao, kaka zao, marafiki zao, lakini hawakuisoma project. Hawana elimu ya crypto, hawana elimu ya Pi. Wao walikuwa ni watu wa kutap tap tu, tutap pale, ukifika masaa 24 tumine Pi basi. Hawakutaka kufuatilia fursa, hawakutaka kuisoma Pi na kuielewa Pi kwa ujumla. Hawa ni watu ambao waliaminishwa kwamba ikifika tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025 wanaenda kuwa matajiri, wanaenda kuwa mamilionea, wanaenda kuwa mabilionea.
Kitu ambacho kilikuwa ni tofauti sana na aina hii ya watu ni watu ambao wameathirika sana baada ya lile tangazo la network launching, kwa sababu hawakuwa na elimu yoyote na hawakutaka kusoma na kujifunza kwenye hii project. Watu hawa pia wamejikuta moja kwa moja nao wanaingia kwenye mtego ambao umewekwa na exchanges, wakachukua Pi zao wakazipeleka, kwa sababu walichoamini wao kwamba ile bei ambayo imeshaingia ndo ile ile. Hawakutaka tena kuendelea kusoma wala kupata kujifunza kitu chochote ambacho kingeweza kuwasaidia. Wao walichoaminishwa, ikifika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, mimi naenda kuwa bilionea, mimi naenda kuwa trilionea, mimi shida ndo zinaenda kuisha, familia yangu mimi ndo ishaneemeka, imeshatajirika. Lakini tuangalie nini ambacho kimetokezea. Kitu ambacho kimetokezea ndo kitu ambacho kimeenda kuwasababisha kuvunja mioyo yao, wengine kupata pressure, wengine kupata maradhi mbalimbali, kwa sababu kile ambacho waliaminishwa na watu wao ambao waliwapa hizi fursa. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu ya watu ambao pia wameathirika na ujio wa network launching ya tarehe 20 kwa ajili ya kukosa elimu na manufaa na uelewa wa kuelewa hili tangazo ambalo limetokezea. Aina ya mwisho ambayo ni aina ambayo kila mmoja wetu angetamani kuingia katika aina hiyo ni aina ya watu ambao wamekaa wakatulia, wakaisoma project, wakaielewa project. Hawa ni watu ambao hawatokuja kujutia kwenye hii project, kwa sababu kwanza walichokuwa wanakifanya, wanafata misingi ya Pi Core Team walichokuwa wanaeleza, wanafata matangazo ambayo wanatokea, wanafata zile announcement zote ambazo zimejitokeza, wanasoma white paper vizuri, wanakuwa na uelewa, wanafanya barter trade, wanajua restriction na wanajua nini cha kufanya kwa ajili ya kuujenga mradi na sio kuuhujumu mradi. Aina hii ya mwisho waliipokea hili tangazo la network launching, wakalitafakari, wakawa wanasubiri lazima kutakuwa na further announcement ambayo itatoka kwa ajili ya kuja kuwa direct watu nini tunaelekea na nini kifanyike, ili mradi kuhakikisha tunafika sote kwa pamoja katika open mainnet dates. Announcement ilikuwa inajieleza, ilikuwa iko wazi kabisa kuhusiana na vitu ambavyo vinaenda kufanyika katika tarehe ambazo zinakuja. Na imani tuna matarajio makubwa kupata announcement mpya kati ya tarehe 20 na 28 ya mwezi huu wa pili mwaka 2025. Hiyo tangazo hilo litakuwa moja kwa moja linaenda kuhusisha masuala ya challenges ambazo Pi Core Team wenyewe wameamua kuziweka, na hizi zitakuwa zinahusisha moja kwa moja zile activities ambazo zinaenda kufanyika baada ya lile tangazo la network launching. Tujue kwamba challenge hizi zinakuja kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya kuweza kujijenga na kuweza kufanya kazi ile ambayo tumetakiwa tuifanye. Mfano mzuri, ilipokuja challenge ya social profile. Social profile ile pale ilikuja ikawawezesha watu waweze kufanya vitu vyao wao wenyewe bila kuweza kumtegemea mtu. Na challenge zile zinakuwa ni kama tathmini ambazo zinaweza zikatathmini mwisho wa siku zikatoa majibu kwamba asilimia ngapi ya pioneers wamekielewa hichi kitu, na je, tunaweza tukakiweka vizuri na kikakuwa well implemented, ikafanyika vizuri na tukapata mafanikio kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tujiandae kwa challenge ambazo zinakuja katika tarehe inayokuja, na tuwe na uhakika kwamba tulisema kwamba katika tangazo ambalo limetoka kutakuwa na tarehe Y katika mwezi wa pili na tarehe X katika mwezi wa tatu. Interval iliyopo hapa ndio interval ambayo inatupa sisi watu katika kundi la nne furaha na shauku iliyoje. Hadi leo kwa kuta watu wanaendelea kufurahi, wanaendelea kuvimba, wanaendelea kutabasamu kwa sababu wana imani bado fursa haijafikia ile bei ambayo ulikuwa tunaitaka. Fursa haijafikia ukingoni. Tunakoelekea ni step by step, mkono kwa mkono, mpaka tunahakikisha tunafika katika ile tarehe ambayo tunaisubiria kwa hamu sana. Ndugu Pioneers, sasa moja kwa moja tunakuja kwenye exchanges, na hapa nitazungumzia exchanges ambazo zimekuwa verified tu na core team, ambazo zimekamilisha KYC na zikawa verified kwa ajili ya kutoa huduma. Je, kwa nini exchanger zimelisti ile Pi kwa bei ile ya $2? Zimelisti Pi kwa bei ya $2 kwa sababu tujue kabla ya tarehe 20 exchanger hizo ziliitisha call auction. Ni mnada. Mnada tunatakiwa tuelewe concept ya mnada. Mnada ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaenda ukapata kitu hata kama kina thamani ya milioni 20, milioni 30, unaweza ukakipata kwa thamani hata ya 100,000. Lakini Kinaweza kawa kitu hicho ni no test. Mwenyewe unanunua kitu, kwa mfano unaweza kawa umenunua TV yenye thamani ya shilingi milioni 2, pale ukauziwa kwa shilingi 250,000. Umeenda nyumbani, umewasha TV imewaka, is up to you, good for you, umekula kwako, hiyo imekuwa vizuri, imekuwa ni bahati yako. Lakini umetokezea ile TV haiwaki, imevunjika kioo, imeharibika kadi, motherboard imeharibika, basi hapo inakuwa ni hasara kwako, kwa sababu kile kitu umekinunua kwenye mfumo wa mnada na pale ilikuwa ni no test. Sasa kwa nini exchanges zimeweka mnada? Exchanges zimeweka mnada kutokana na kwamba hazikuwa na source yoyote ya kupata zile Pi. Exchanges zingepata wapi Pi? Na zilikuwa hazifanyi mining. Exchange hazifanyi mining, ingekuwa zingepata wapi Pi? Sasa zimeweka ule mnada na kuweka thamani na kurasimisha kwa thamani ya $2. Ule ulikuwa ni mtego maalum kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa wanahusika kwenye black market, wakakusanya Pi za kutosha, wamezipeleka. Kundi la kwanza. Kundi la pili, watu ambao hawakuwa na elimu, wao walielimishwa na wakaaminishwa kwamba ikifika tarehe 20 wanaenda kunufaika. Baada ya kuona kwamba hakuna chochote kilichotokezea, wakaangalia mihemko iko wapi, watu wanazipeleka Pi zao, na wao wakapeleka. Kwa exchanger walikuwa wanazikusanya Pi za watu sasa ambao walishindwa kuwa na subra, walishindwa kuwa na elimu na uelewa wa hii project, wakaamua kuzipeleka Pi zao kule kwa thamani ndogo sana ya $2. Wengine waliziuza kwa thamani ya chini zaidi ya $2. Sasa exchange sasa hivi zimehold coin za kutosha, Pi za kutosha, hata ikija ikiingia siku ile ya open network wenyewe, basi watakuwa na Pi za kutosha kwa ajili ya kuendelezea shughuli zao. Hebu tujiulize, kama exchanger zisingenunua Pi kwa $2, exchanger zingekuwa na uwezo wa kuwahudumia watu wote? Angalia duniani kuna pioneer zaidi ya milioni 80 ambao wanachimba Pi. Kwa mfano exchanger italist Pi moja kwa dola 314,159. Ingekuwa na uwezo, lazima exchanger itaenda kufilisika, haitokuwa na uwezo wa kuwahudumia watu, kwa sababu exchanger for the first time hazina Pi, zitakuwa tu na hela, zitakuwa na USDT, zitakuwa na BTC na vitu vingine, lakini hazina Pi. Kwa hiyo ili kuweza kupata Pi lazima watoe USDT. Je, kwa Pi moja zingetoka USDT ngapi? 314,159. Ukiangalia trading volume sasa hivi ya Pi ambazo zipo katika exchanges ambazo zimekuwa launch, zimeruhusiwa baada ya kufanya KYB, wengine trading volume zinafika mpaka $1.9 million sasa hivi zinafika katika bei ambayo imenunuliwa very low price ya $2 zinafika $1.9 million. Fikiria kwamba exchange hizo zingekuwa na uwezo wa kuwalipa watu ambao wanaenda ku exchange Pi zao kwa dola 314,159. Tuchukulie watu wote duniani wana wastani tu ambao wanachimba Pi, wana wastani tu wa Pi mbili mbili au Pi tatu tatu. Exchange zingelipia Pi ngapi? Zingetoa pesa kiasi gani? Kwa hiyo swala hili lingeenda moja kwa moja kupeleka failure ya zile exchange, lakini huu ulikuwa ni mtego na watu ambao hawakutaka kusoma elimu, hawakutaka kusoma fursa, hawakuwa na elimu ya hii project, na ambao walifuata mihemko ndo ambao walienda kunasa kwenye ile mtego ambao waliekewa. Tutambue kwamba Pi Core team wamelist exchanges ambazo zimekuwa well verified katika mfumo wa Know Your Business, zimepata KYB na zimekuwa verified, na wote ambao wamekuwa verified, zile exchange ambazo tuna takriban exchange 5 sasa hivi zimepewa Mainnet Wallet. Mainnet Wallet hii ni kwa ajili ya kupokelea zile Pi. Kwa hiyo exchange nyingine ambazo hazijakuwa verified, hazijakuwa listed na core team, zile ni exchange ambazo hata Pi unaweza ukazikuta kule, unaingia kwenye riski kubwa. Kwa exchange nyingine hazikuingia katika mfumo wa KYB, Know Your Business, hazitopokea wala hazitopata ile Mainnet Wallet kwa ajili ya kutransfer na kupokea hizo Pi. Kwa hiyo tutambue kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kuwalaumu core team kwa kitendo walichokifanya, kwa sababu kipindi cha nyuma ikumbuke kwamba sisi ndio walikuwa tunalalamika kila siku open mainnet, open network, open mainnet, open network, open mainnet, open network haitokezei. Sasa hivi imekuja kutangazwa open network na tayari mifumo sasa hivi iko wazi, kwa sababu yale masharti yote ambayo yalitakikana katika kipindi cha enclosed mainnet yalikuwa yameshatimia. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni open network na tayari inaruhusiwa zile external connectivities ambazo zinafanyika baina ya Pi na miradi mengine. Tukumbuke kwamba hizi exchanger kwa saa hivi zimeingia katika mfumo ambao zimeenda kujitetea wao wenyewe. Hawakuja tu moja kwa moja wakasema kwamba wanalisti hizi Pi, lakini walichosema cha kwanza ni call auction, kwamba wanaingia katika mfumo wa mnada. Hata mfano ikitokezea mbele Pi imekuja rudi katika thamani yake ile ya jinsi Basi hatutokuwa na kitu cha kuwalaumu wala hatutokuwa na kitu cha kuwalaumu core team, kwa sababu kitu ambacho tumeenda kukifanya sisi ni cha mnada. Tumeenda sisi wenyewe kuzipeleka Pi zetu na tukaridhia kwamba tuziuze Pi zetu kwa $2. Ndugu Pioneers, kwa hatua ambayo tumefikia, kwa kweli hatuwezi kuwalaumu core team kwa hiki ambacho kimetokelezea, kwa sababu tutambue kwamba miradi mingi sana ya crypto ambayo inakuja inaanzishwa inakuwa iko chini ya usimamizi wa SEC. SEC ni taasisi ambayo inasimamia masuala ya mitaji ya hizi crypto. Kwa hiyo kwa sasa core team hawana uwezo wa kumbani mtu wala kumshtaki mtu wala kumzuia mtu kufanya transaction na kupeleka kwenye hizo exchanger, kwa sababu authority ile pale sasa hivi wao hawana. Walifanya hivyo kipindi ambacho kilikuwa katika enclosed mainnet na kuweka firewall, lakini sasa hivi zile firewall zimeshaondoka, na ndio maana kipindi cha nyuma tumeshuhudia akaunti nyingi sana zimekuwa banned kutokana na kuweza kuviolate zile restriction ambazo zimewekwa. Lakini kwa sasa core team hawana mamlaka hayo, hawana mamlaka hayo ya kuweza kumzuia mtu ambaye anachukua Pi zake na kuzipeleka kwenye exchanger na kuziuza kwa thamani ndogo, na ndio maana exchanger zimetumia kauli ya mnada. Kwa hiyo kitu chochote cha mnada kinaweza kikawa na thamani kubwa, lakini kikauzwa kwa thamani ndogo kabisa. Kuna swala moja ambalo nilikuwa nalipokea mara kwa mara, naulizwa maswali haya kwamba je, tunaweza sisi tukanunua zile Pi za kule au tunaweza tukafanya transfer Pi zetu za kule tukazileta huku? Kuweza kununua is fine, mtu unaweza ukanunua, lakini ukinunua wewe uko katika risk yako wenyewe, kwa sababu mimi naungana na core team tamko lao ambalo wamesema kwamba sasa hivi ni wamesharuhusu open network, network launching na external connectivity, lakini make sure kwamba unanunua, ukiamua unanunua uko kwenye risk yako wewe mwenyewe na hold zile coin katika wallet yako ya OKX ama Bitget au wallet nyingine ambayo imekuwa verified. Unaweza ukanunua wewe mwenyewe, lakini jitahidi uwe una hold kule kule na sio kufanya transfer kuzileta katika wallet yako ya Pi Browser. Ukileta hivyo katika wallet yako ya Pi Browser, huwezi kujua nini kinaweza kikatokezea baadaye, lakini ni bora usifanye contamination, ukachukua vitu kule ukavileta huku. Ukiamua mwenyewe kufanya, nunua kule kule, alafu hold katika account yako, katika wallet yako ya Pi Browser, katika wallet yako ya OKX, katika wallet yako ya Bitget na hizo exchange nyingine ambazo zimekuwa verified, lakini usithubutu kuhamisha kule kuleta huku, kwa sababu hatujui nini mbele kinaweza kikatokezea. Je, na katika swala la kuuza, mimi nawasihi msiuze Pi zenu, msiuze Pi zenu, just stay cool, kuweni na subra, tuangalie kitu gani ambacho kinaenda kutokezea baadaye, kwa sababu soon as possible tutaenda kupokea matangazo na tujue kitu gani na mwelekeo gani ambao tunaenda kuwa nao kwa kipindi hichi. Wito wangu kwa Pioneers, tujitahidi, cha kwanza tuwe na elimu. Tutakuwaje na elimu? Tutapata elimu kwa ajili ya kujifunza, kusoma na kusikiliza. Tunatakiwa tujifunze vitu ambavyo hatuvijui, hususan kwenye hii project. Tusikilize kwa watu ambao wanatupa elimu, ambao wanaielewa hii project, na tujitahidi kusoma pale ambapo zinatokezea zile announcement, tusome white paper, tusome roadmap. Ndio hapo tutakuwa na uwezo wa kuweza kuhimili hivi vishindo na hizi attacks ambazo tunazipata kwa watu ambao wako nje au ambao ni hawa ma crypto mentor ambao wanatubabaisha na kuturudisha nyuma kwenye hii project. La kwanza. Na ushauri wa pili, tujitahidi tuwe na uhakika kwamba tunatunza passphrase zetu. Passphrase ni siri ya mtu. Passphrase ni siri ya mtu. Hata kama kaja upline wako ambaye umemwamini, basi usijaribu kumpa passphrase zako, kwa sababu hujui kitendo gani ambacho anaweza akenda akakufanyia. Jingine, tujitahidini kufuatilia official Khuzei channel, kwa sababu hapa tutatoa mafunzo yote hadi hizo challenge ambazo tunategemea zitakuwepo katika hizo tarehe zinazokuja. Basi hapa pia zitatupata uchambuzi na tutafafanua jinsi gani ya kuweza kuzifanya hizo challenge. Baada ya hapo, ningependa niwatakie siku njema. Asanteni sana.